Kupata amani.
Mali yenye thamani isiyojulikana imeteketea kwa moto mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, ikiwemo nyumba ama vyumba vya kukodi vya watalii mapema leo asubuhi. Kulingana na walioshuhudia mkasa huo wa moto, wanasema moto huo ulianza upande wa bahari ambapo ulipeperushwa kwa haraka na upepo ndiposa ukasambaa na kuchoma vyumba hivyo ambavyo vimejengwa kwa makuti. Wageni na wenyeji walifanya kila juhudi kuokoa angalau mali iliyosalia, huku wakilaumu wazima moto kutoka kaunti ya Kilifi waliofika bila maji na kuwawezesha kukabili moto huo. Hata hivyo, hakuna mtu yeyote aliyejeruhiwa kwenye moto huo.
So mmefanya nini wakati moto uli?
Tumepigia watu wa kuzima moto, lakini wamekuja wamezima kidogo, lakini moto ulikuwa mwingi zaidi.
Kuna mali ambayo umeokoa sofa?
Kuna wengine wameokoa, lakini kama mimi sijaokoa chochote.
Nyumba yako imeungua?
Nyumba yangu bado haijaungua.
Lakini mnaomba maybe kusiendelee. Huu moto usimame usiendelee.
Tuomba Mungu huo moto usimame na huko usifike na huku kwetu.
Mpaka sasa bado inachomeka. Ni kama kila kitu kimechomeka. Fika hapa watu wa fire ambao walikuwa hapa, lakini maji yakawa yameisha na wakawa gari imesimama pale. Sasa hivi wameambiwa wameenda kuchukua maji, mpaka sasa hawajarudi. Nyumba zinaendelea kuchomeka. Hapa ni kila kitu, vitu zote furniture sasa hii imechomeka. Maana generator bado iko hapo ndani inawaka, na hiyo ndio inasababisha vitu vyote vinachomeka. Karibu vitu vyote hapo ndani vimeenda. Watu angalie, mara nyingi nyumba Malindi zimekuwa zikichomeka na tunaambiwa tu kuna watu wa fire, na mara nyingi nyumba wakija watu wa fire wanapata nyumba zote zimechomeka. Sasa hii itakuwa ni faida gani? Tunaambiwa tuna watu wa fire na hawatusaidii. Manake sasa ni hasara. Karibu kule chini kuna karibu nyumba sita, hapa tuseme nyumba sita zote zimechomeka, tena tuko na watu wa fire. Tunaona ni hasara hii. Kama sisi sasa nyumba ikichomeka kama vile sasa ni kama huna kazi unaenda kukaa nyumbani.